E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa Mama Dangote kumetokea na shabiki mmoja baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti hapa video hii video bwana ikimuonesha Taraji akiwa na NJ wakiwa wanacheza ndani ya maji kwa upendo kabisa. Mama Dangote ameposti hiyo video nadhani hata siku ya jana pia niweza kukusogezea, alafu tu akaja akaandika aji aji na kuzo wake Nasibu Junior. Sasa kuna shabiki hapa bwana ambaye ameleta hapa taarifa ya Mange Kimambi alichokizungumza inavyoonekana, sijui ni siku ya jana, sijui siku ya juzi, lakini Mange Kimambi hapa watu wamekuja, huyu anajiita ni It's Loveness amekuja na kuzungumza hapa kwamba Mange Kimambi bwana kule kwenye app yake aliweza kuweza kumpost NJ na kuwa ameandika kwamba NJ ni mgonjwa. Unaona bwana Mange Kimambi anasema NJ ni mgonjwa. So huyu Loveness ameleta kila kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kukiandika huko kupitia comment section kwa Mama Dangote. Sasa huyu anasema hivi, Mange Kimambi alichokisema kule ni ameongelea kuhusiana na hali ya huyu mtoto kuonekana design ni mzubaifu. Yaani ni mtoto ambaye hachangamani sana na kuzoeana sana na watoto wenzake. Yaani ni mtoto ambaye kama design kajitengatenga, alafu ni mkimya mzubaifu fulani. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja kuelezea au alielezea kwamba ule ugonjwa unaitwaje na huyu mtoto anaonekana yuko nao huo ugonjwa kwa mujibu au kwa jinsi ambavyo Mange Kimambi amemtazama, amemchunguza, akagundua kwamba ana huo ugonjwa. Mange Kimambi siku zote ni mtu ambaye watoto hawa mastaa anawafuatilia sana. Kwa Naya pia aliweza kusema kwamba bwana yule mtoto wa Nandy na Billnass Naya ana kichwa kikubwa, kwa hiyo wanatakiwa wampeleke sijui akavalishwe kuna kama sijui element zile sijui ni nini za kuweka kama kichwani, alafu zinarekebisha kichwa. Lakini watu wakasema hapana jamani, huyo mtoto hana kichwa kikubwa. Sasa kwa Nasibu Junior Mange Kimambi anakuambia hivi, huyo mdada ameandika kwamba kuna demu mmoja mwanga mwanga hivi kasema eti NJ ana autism kisa hana shamra shamra kwa wenzie, hajui NJ tabia zote za watoto ana tabia zote za watoto wa kishua. Anasema hawanaga kelele mingi, kwanza hawapatani kabisa na kelele. Sasa hii autism alicho ndo ugonjwa ambao Mange Kimambi kaweza kuandika. Sasa kwa wale wenzangu na mimi ambao hawajui maana ya autism, ikabidi twende Google huko tukaangalie autism ni ugonjwa gani. Na nikaweza kuandika hapo, anasema unaitwa ni autism spectrum disorder au ASD. Unaona bwana, autism spectrum disorder ASD. Anasema ni wanasema hapa is a developmental disability caused by differences in brain. People with autism spectrum disorder often have problems with social communication, interaction, and restricted or repetitive behavior or interests. People with autism spectrum disorder may also have different ways of learning, moving or paying attention. Unaona bwana, paying attention. Sasa kwa kifupi kitu ambacho amekiandika hapa tunasema kwamba ni ugonjwa ambao upo na shida yake wage inatokea kwenye ubongo. Unaona bwana, shida yake wage inatokea kwenye ubongo na mtu anakuwa hachangamani na jamii. Hachangamani na jamii, anakuwa na tabia tabia fulani za kujitengatenga na vitu kama hivyo. Ndio kwa kifupi huu ugonjwa uko hivyo. Kwa tunasema ni uzubaifu, au sio? Ndio maana hapa wanasema kwamba people with autism spectrum disorder often have problems with social communications, interaction, restricted or repetitive behavior or interests. Unaona bwana, so yeah, uzubaifu kwa kifupi tunasema hivyo. Sasa Mange Kimambi bwana anasema huyu mtoto ako na huo ugonjwa. Huyu mtoto ako na huo ugonjwa. Sasa nikataka kujua Je, tiba yake ni nini sasa? Sawa, tumeshajua ugonjwa na nini, tiba yake ni nini? Nikasema wacha nije nifuatilie kwa kina zaidi kuweza kujua bwana tiba yake ni nini. Lakini watu hapa wanakataa, wanasema hapana bwana. Anasema kwamba wanasema hapana bwana, huyu hata mama yake jamani, mkimwangalia ni mpole pia, yani hana hizo mambo za kuinteract sana na watu. Naona bwana hana muda huo, ndio maana siku zote tunamuona Tanasha Donna Oketch kama ni mtu fulani hivi ambaye yani wakishua marafiki anao wachache, ile psycho anao chache na nini, unajua zile ni mtu ambaye yuko busy na mambo yake kuliko kufuatilia umbea na udaku. Yani ni mtu ambaye yuko busy na mambo yake kuliko kuwa na kundi kubwa la mashoga. Ndio maana watu wanamwambia Diamond Platnumz amuoe Tanasha Donna Oketch kwa sababu ana zile qualification za mke, za mtu kuwa wife material. Unaona bwana. Kwa hiyo watu ndo wanasema hivyo. Ndio maana wanasema sasa kama huyu hapa kwamba huyo mtoto sio kwamba ana huo ugonjwa sijui autism sijui nini, lakini ni kwamba mamake pia ni ana hali hiyo ya upole. Unaona bwana, ana hali hiyo ya upole. Kwa hiyo manake NJ sio kwamba ana tatizo, ila ni hali ambayo kairithi kutoka kwa wazazi wake, hali fulani hivi ya upole, kuona mambo ni kawaida, kwa sababu yule mtoto tunaona anavaibika na watu wachache. Kama kina Tiffah alipokuwa amekuja alikuwa na vibe nao ya kutosha. Sasa hivi pia ameshazoea mazingira, anavaibika na Taraji. Yani ni mtu ambaye anaenda ana adapt mazingira taratibu taratibu taratibu. Unaona bwana, si mtu wa kukurupuka tu kufika sehemu na fujo kama zote, no. Pana, mtoto anasoma kwanza mazingira, then akisha adapt anaendelea na mambo mengine, au sio? So yeah, sasa nataka sasa hivi nifuatilie, alafu nije nikuletee ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika sasa kwa watu wenye tatizo hilo, kwa sababu NJ watu wengi wanakataa kwamba hana hilo tatizo la autism.